Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Julai 9 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hartley. Viongozi na wanasiasa nchini Tanzania wamejitokeza leo kuaga miili ya wafanyakazi watano wa Azam Media waliofariki dunia Julai 8, 2019 katika ajali ya gari iliyogongana na lori uso kwa uso. Ibada ya kuaga miili ya wafanyakazi hao inafanyika katika viwanja vya kampuni hiyo iliyopo Tabata TOT, barabara ya Mandela, jijini Dar es Salaam. Baadhi ya viongozi na wanasiasa hao ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, mbunge wa Ilala CCM Mussa Azzan Zungu, mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na naibu katibu mkuu wa chama hicho Magdalena Sakaya ambao pia ni mbunge wa Kaliua. Wengine ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Waliofariki dunia katika ajali hiyo ni Salim Mhando, Florence Ndibalema, Said Haji, Silvanus Kasongo na Charles Wandwi. Kampuni ya Mwananchi na uongozi wa Mwananchi unatoa pole kwa wafiwa wote wa msiba huo. Wanachama 13 wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania wamejitosa kuwania nafasi ya kupitishwa na chama hicho kuwania ubunge wa Singida Mashariki baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Tundu Lissu kupoteza sifa. Miongoni mwa waliochukua fomu kuwania nafasi hiyo ni mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida Miraji Mtaturu na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya waliojitokeza kurejesha fomu, katibu wa CCM wilaya ya Ikungi Novart Kibaji amesema wagombea hao wote Julai 10, 2019 watachuana kwenye mkutano wa kura za maoni. Baada ya hapo, watakaoshinda nafasi tatu za juu majina yao yatapelekwa kwenye vikao vya juu vya chama na mwisho wa siku atapatikana mshindi atakayepeperusha bendera ya CCM kuwania ubunge. Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema kuwa wapo watu wanachuki na serikali bila kujua, kisha chuki hiyo inawaambukiza watoto wao. Amesema hayo kwenye kongamano la amani. Tulia amesema kuwa taifa bora ni lile linalolinda, kuthamini amani na uhuru wa wengine pasi na kuwaumiza wengine.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba imemtambulisha beki Gadiel Michael mchana wa leo baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu hiyo akitokea kwa watani wao wa jadi Yanga. Na hapa ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zifuate kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.